Yaani Musa alikuwa ni Farao ambaye anaandaliwa. Haleluya. Musa alikuwa hajui shida. Musa alikuwa hajui kukimbizana na mbuzi. Sijui kama tunaelewa. Hapana, naomba muelewe. Msifikirie Musa alikuwa anaishi maisha ya kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa anaishi kama mwana wa mfalme. Alikuwa akitaka divai anaipata. Alikuwa akitaka kupepewa anapepewa. Haleluya. Alikuwa akitaka kubebwa aende aogeshwe kwenye mto wangetii. Angetaka watu waje wamtumbuize wacheze mbele yake wangekuja. Hayo ndiyo maisha Musa alikuwa amelelewa nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tunaona alikubali kufuata hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. So hapa ndipo kuna utofauti kidogo. Wakati ambapo hatima yako umeshachukua hatua, viwango vya maisha vinaweza vikashuka kidogo. Haleluya. Ule uzoefu ulikuwa nao unaweza ukapungua kidogo. Wale watu ambao ulikuwa unajuana nao, Mungu anaweza akakutenganisha nao kidogo ama akawabadilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Angalia, Musa yuko peke yake hapa, anachunga kondoo. Mungu anamuita, anamwambia Musa, umefika pale nilikuwa nataka ufike. Vivue viatu vyako, mimi ni Mungu wa baba zako. Baba zako waliomba wakafanya agano na mimi. Nataka sasa nikutumie ukaokoe nyumba ya baba yako Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Musa alilelewa kama mfalme, lakini akaja akaanza kupitia mapito yasiyoeleweka wakati ambapo hatima yake ilianza kung'aa. Kwa hivyo wewe haupitii mapito kwa sababu umerogwa. Badilisha maombi. Maana hapa kuna wengine huwa wanatuma moto kila usiku. Hapa kuna wengine huwa wanavuruga kila wakati. Huo ukuta wako hata labda unakuja unasukuma unaanguka, maana kila siku baba baba na
Wacha kuharibu structure ya nyumba.